Ni wito kwa ikhwa katika maeneo mbalimbali, maimamu na maustadhi wenzangu. Ahyana huwa katika maraki zetu na misikiti yetu huwa tunaitiwa ng'ombe kutoka kwa wahisani mbalimbali. Wanatuletea ng'ombe, lakini wanakuambia kwamba hao ng'ombe utaenda kuwafata Mbagala au utawafata Morogoro au utawafata Kondoa. Sasa swali linaulizwa, shekhe nauliza kwamba sisi tumechangachanga nauli tumeshindwa kuwapata wale ng'ombe walioko Kondoa. Je, inafaa tujikopeshe hela ili hiyo hela tukawafate wale ng'ombe wale, tukishawafikisha hapa tuwachinje, tukishawachinja tutoe baadhi ya nyama tukauze kwenye bucha ili tuweze kupata gharama za wale ambao wametupatia hiyo hela? Aljawabu la, hiyo haifai. Kama mtakuwa mmeshindwa kuwafata Kondoa, watu weni sadaka huko huko Kondoa, ili huko Kondoa wachinje huko huko Kondoa, si ndio maana yake hiyo mashaka wangu? Huko huko Kondoa si kuna Waislamu Kondoa huko kuna Waislamu wanaweza akachukua wakachinja. Ama nyinyi kusema kwamba mwende kwa mwenye bucha, bwana sisi tukopeshe 100,000 au 200,000, tuna ng'ombe zetu 10 tunawaleta mpaka hapa, kisha baadaye tutakupa ng'ombe mmoja, wewe utamuuza tu. Hiyo la yajuz. Hao wanyama wa udhiya wote wanachinjwa na wanatolewa sadaka. Wanatolewa sadaka, haifai kuuza kitu chochote, na haifai wao wenyewe ikawa baadhi yao ni gharama kwa wale ambao wanachinja, haitofaa. Wao wanatakiwa watolewe sadaka, wagawiwe wale ambao ni mafakiri na watu wengineo. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.